Nigusie tu sehemu ambayo inasema haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. Nimetambua mchango wa mahakama katika kuleta suluhu mbalimbali kwenye jamii yetu. Nisisitize mahakama yetu tukufu iendelee kuwa kimbilio la Watanzania. Si tu kwa kutoa haki, lakini haki pia kuonekana kwamba inatolewa. Haki ikionekana inatolewa itajenga imani na matumaini makubwa ya wananchi kuendelea kuamini kwamba mahakama ni chombo ambacho kinapaswa kukimbiliwa na wananchi wote. Lakini katika misingi hiyo hiyo, nichukue fursa hii, ndugu zangu, kwa dhati ya moyo wangu kupongeza utashi, dhamira ya kweli na ya dhati ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunasema ile political will ni kitu muhimu sana kwa kiongozi mkuu wa nchi. Tunaweza tukawa na sheria nyingi za nchi, tukawa na katiba, hata tukapata katiba mpya, lakini kama hatuna kinara anayesimamia utawala bora na sheria, hizi sheria zetu zote zinaweza zisiwe na maana yoyote. Kwa mimi kama mwakilishi wa rais katika kipande hiki cha wilaya ya Hai, naomba nitambue kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha analileta taifa lenye umoja, haki, usawa, lakini pia amani. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani aliingia kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2021, lakini zile hatua zake zilionyesha kwamba ni muumini wa utawala bora wa katiba na sheria. Unaweza ukapata picha katika mazingira aliyoingia, lakini kuna tume muhimu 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 sana ziliundwa ambazo zimekuja kutafsiri vitu ambavyo tumekuwa navyo kwa miaka mingi sana, lakini kutafsiri kwa vitendo. Leo tunapozungumza, Mheshimiwa Rais aliunda Tume ya Haki Jinai, tume ambayo sasa hivi imetufanya ofisi ya mwendesha mashtaka, ofisi ya TAKUKURU, ofisi ya mpelelezi na zinafanya kazi kwa haraka kuhakikisha haziwezi kwenda kwako bila ya kuwa na ushahidi uliojitosheleza. Miaka ya nyuma ungeweza kukuta kesi nyingi, leo tunapewa hapo, tumesoma kwenye takwimu kesi na watu mpaka mtu akifikia maamuzi ya kupelekwa mahakamani, ujue taratibu zote za kisheria zimefuatwa, zimekamilika, na mtu yule akienda mahakamani ana haki ya kupewa dhamana. Hiyo wakati nafanya utafiti wangu wa kwanza, nilifanya utafiti juu ya haki za wafungwa wanapokuwa magerezani baada ya hukumu yake, haki zake ni zipi? Katika mambo ambayo tuliyaona kipindi hicho ni kwamba ule mlolongo wa kutokukamilika kwa upelelezi au ushahidi kukamilika kwa wakati unaweza pia ukavuruga mwenendo wa mashauri katika mahakama zetu. Lakini sasa hivi niipongeze ofisi ya mwanasheria mkuu, lakini pia nimpongeze na Mheshimiwa Rais kwa mageuzi makubwa. Zamani hata mimi nilikuwa naweza nikatoka hapo nje nikasema mchukue huyu, mkamate, mhifadhi kwa masaa yangu niliyokuwa nayo, na akitoka tena naweza tena nikamwambia OCD mchukue tena bila kumwandikia wala bila kumpa sababu kwa nini huyu mtu akamatwe. Na ile sheria sio kwamba ni sheria kipofu, ni sheria ambayo iko wazi kabisa, inaeleza misingi ya ukamataji na kwa nini mtu akamatwe katika mazingira gani. Lakini imefika mahala leo hata kama anashuhudia kwamba huyu katika hali ya kawaida amefanya makosa na anapaswa kuchukua hatua, lakini zile hekima na busara za Mheshimiwa Rais zimetufikisha leo kwamba unafuata taratibu nyingi za nje na ndani ya pazia kiasi kwamba haki za watu hazikanyagwi.